Somo ambalo tunaenda kulianza kwa wiki hii, na sijajua kama tutalimaliza wiki hii, lina kichwa cha habari kinachosema vita vya kiroho vinahitaji uwe na nguvu na utayari wakati wote. Vita vya kiroho vinahitaji uwe na nguvu na utayari wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 20 mstari wa 21 hadi wa 32. Alafu nitakusomea mstari wa 34 na mstari wa 42. Then tutaenda kusoma Luka 4 mstari wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 mstari ule wa 21 hadi wa 32. Then tutasoma mstari wa 34 na ule wa 42. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 20 mstari wa 21 na mpaka 32. Neno linasema, mfalme wa Israel akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Mfalme wa Israel akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Anasema naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako. Naomba uweke msisitizo hapo. Enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemedari mahali pao. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, na tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivyo. Basi ikawa mwakani, Ben-Hadad akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wanambuzi, bali Washami wakaijaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 vikapangwa vita. Wana wa Israeli wakapiga miongoni mwa Washami siku moja watu 100,000 waendao kwa miguu. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Ben-Hadad naye akakimbia akaingia mjini katika chumba cha ndani. Watumwa wake wakamwambia, angalia sasa tumesikia kuwa wafalme wa nyumba ya Israeli ni wafalme wenye rehema. Tafadhali tuvae magunia viunoni na kamba vichwani, tumtokee mfalme wa Israeli, labda atatuokoa roho yako, atakuokoa roho yako. Basi wakajifunga magunia viunoni na kamba vichwani, wakamjia mfalme wa Israeli, wakasema, mtumwa wako Ben-Hadad asema, roho yangu na kusii iishi. Akasema, je, yu hai bado? Ni ndugu yangu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 34 anasema, na Ben-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu aliyomnyang'anya baba yako nitairudisha, nawe utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu alivyoifanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Akafanya mapatano naye akamwacha. Mstari wa 42 akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili aangamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, na watu wako mahali pa watu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita vya kiroho vinahitaji uwe na nguvu na utayari wakati wote. Ni somo ambalo ninatamani upendo na kuomba. Ni somo ambalo natamani kila mmoja wetu aweze kulifuatilia kwa umakini na kwa utulivu mkubwa. Na ninaamini kupitia hili somo unaenda kuvuka au tunaenda kuvuka. Upendo na kuomba kama upo karibu. Vita vya kiroho vinahitaji tuwe na nguvu wakati wote. Tumesoma habari ya mfalme mmoja wa Israeli, na huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahabu, na alikuwa anapigana na mfalme wa Shami kama sikosei, ambaye alikuwa anaitwa Ben Hadad. Huyu mfalme wa Sham alipoenda kufanya vita na mfalme Upendo Mremi na mfalme wa Israeli, alienda akiwa amejiandaa. Kwa nini natamani tujifunze hivi vitu? Ukisoma Luka 4:13, Luka 4 mstari ule wa 13, neno linasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari, mstari wa 13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa wasomaji wa Biblia tunajua kabisa ya kwamba kwenye hii Luka 4 ni kipindi ambacho Yesu alienda jangwani au alienda nyikani kuomba kwa siku ya 40, akafunga. Neno nasema hakula mchana wala usiku kwa siku 40, hata akaona njaa. Alipoona njaa, neno linaniambia kwamba shetani alikuja au Ibilisi alikuja ili amjaribu. Na moja wa jaribu alilomwambia, alimwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu badilisha, anamwambia mikate hii iwe na jiwe, mawe yawe mikate ule. Kwa nini unapata shida? Anamwambia, anamtembeza, anamuonyesha milki zote za dunia, anamwambia ukinisujudia tu nitakupa. Anamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu panda juu, anampeleka kwenye kilele, anamwambia jitupe chini, maana imeandikwa kwenye Zaburi ya kwamba nitakutumia malaika watakubeba, watakudaka, utaanguka. Alipo Yesu alimshinda Ibilisi kwa neno. Maana kila neno Yesu alimjibu kwa neno. Ukisoma Luka 4 anasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Vita vya kiroho. Kuna kitabu nimekiandika. Mungu akitupa neema nitakuonyesha hicho kitabu. Nafikiri kesho au leo mwishoni mwa kipindi kama tutapata huo nafasi. Kitabu ambacho nimekiandika kina kichwa kinachosema ya kwamba ushindi wa vita vya rohoni unavyompa Mkristo kumiliki na kutawala. Ni kitabu ambacho natamani ukipate na ukisome. Namba za simu zinapita pale kwa wale wa YouTube channel, kwa wewe wa radio ni 0758940388. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Ni kitabu kizuri, kinahusu vita vya kiroho. Ni kitabu ambacho Mungu alinipa ufunuo mkubwa namna ya kushinda katika ulimwengu wa roho. Na kwenye hicho kitabu ukisoma utaona namna ambavyo adui amejipanga na silaha ambazo tunatakiwa kuzitumia ili tushinde. Kwa hiyo ni kitabu ambacho natamani kama utakihitaji utanitumia message kupitia hiyo namba na tutaangalia namna ya wewe kukipata. Ni shilingi 10,000 tu, lakini kwa wewe ambao uko mikoani tutawasiliana ni namna gani unaweza kuvipata ukaongeza nauli ambayo unaweza kufikishiwa hicho kitabu. Somo hili tunaloenda kujifunza kwa asilimia kubwa nimefundisha kwenye au nimeandika kwenye kile kitabu. Vita vya kiroho vinahitaji uwe na nguvu saa zote. Huyu mfalme wa Israel Ahabu alipovamiwa na mfalme wa Shamu, neno linasema pale kwenye ile Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 mstari wa 21 tulivyokuwa tunasoma, umeona namna ambavyo hawa ndugu walipigwa. Mfalme wa Shamu Ben Hadadi na majeshi yake alipigwa na Ahabu, akapigwa. Alivyopigwa anasema na watu wake wanamshauri, wanamwambia sasa sisi kwa sababu tumeshindwa sasa hivi tuondoke, na tukienda tutarudi baadaye. Anasema, ngoja nikusomee Wafalme wa Kwanza Wafalme wa kwanza mlango ule wa 20 mstari wa 21. Yes. Anasema mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Sasa baada ya kushinda, nataka uone baada ya Israeli kumshinda Shamu, Washami ambao sasa hivi ni Syria kama sikosei, au Waashuru ni watu wa Syria. Baada ya Israeli Ahabu kuwapiga na kuharibu magari yao na farasi wao na kuua wanajeshi wengi, sikia neno la Bwana linakuja kwa mfalme wa Israeli kupitia nabii, anamwambia, na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Sham atakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini natamani tusome au tujifunze vita vya kiroho? Lengo kubwa la kujifunza, yako malengo makubwa mawili, ni kujifunza juu ya vita vya kiroho na namna ya kushinda vita vya kiroho. Lakini tutaenda kuangalia umuhimu wa kujifunza umuhimu wa nguvu za Mungu katika kupigana vita vya kiroho. Umuhimu wa nguvu za Mungu katika kupigana vita vya kiroho. Mfalme wa Sham ana uadui au ana uhasama na mfalme wa Israel. Ukipata muda nenda kasome Wafalme mlango ule wa 20, mlango wa 19, anzia mlango wa 20 kule juu, soma mlango wa 19. Upendo na kuomba. Nichukulie kitabu pale kwenye gari, siti ya nyuma. Kuna kitabu kimeandikwa Vita vya Kiroho. Ukisoma utaona uadui wa hawa ndugu jinsi ulivyokuwa, na unagundua kabisa walipopigana Ahabu alimshinda Ben-Hadad ambaye ni mfalme wa Shamu. Alipomshinda nafikiri aliondoka akiwa anashangilia. Alikuwa anapiga kelele, anasema yes, mimi Ahabu nimeshinda. Lakini nabii wa Bwana akafunuliwa na Mungu akamwambia, nenda akamwambie mfalme, angalia afanyavyo. Mwakani adui yake atarudi tena, na akirudi atarudi na nguvu nyingine. Anaenda kukusanya nguvu zake ili arudi kuja kupigana naye kwa namna ambayo Ahabu asipokuwa makini atashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu nilichokuwa nakwambia ni hiki, Ushindi wa Vita vya Rohoni Unavyompa Mkristo Kumiliki na Kutawala. Hiki kitabu nimeandika kwa upana sana namna ya vita vya rohoni vilivyo na namna vinavyotakiwa kupiganwa. Kwa hiyo nilikusii kwa shilingi 10,000 unaweza ukakipata hiki kitabu. Lakini kwa wewe ulioko mkoani ambaye unahitaji kutumiwa, utawasiliana na mimi, tutaona namna ambavyo unaweza ukakipata. Ni kitabu kizuri sana. Utakisoma na Mungu atakupa namna ya kushinda. Watu wengi tumekuwa tunapigana. Unashinda vita moja, una relax. Na ndio maana natamani tujifunze ni kwa nini hatutakiwi kurelax. Watu walipolala, Yesu anasema watu walipolala, adui alikuja akapanda, adui yao alikuja akapanda magugu. Tunaposhinda vita moja ni mwanzo wa vita nyingine. Sio kwamba unaposhinda adui anafurahi sana, adui hafurahi. Naye anaenda kujipanga, anaangalia ni wapi alikosea, anaangalia aina ya silaha ulizotumia, anaangalia aina ya majeshi ulionayo, anaangalia hivyo vitu vyote, anaenda kujifunza au anaenda kujipanga kwa upya namna ambavyo anaweza akapigana na wewe. Na ndio maana watu wengi mlishinda vita moja, ulipoenda ukarelax, ilikuja vita nyingine kali zaidi ambayo wengine mlishindwa na mkaingia kwenye maanguko makubwa, lakini wengine mliweza kufanikiwa kwa sababu Mungu aliachilia yamkini ufunuo na ukaweza kushinda. Mfalme anashinda, anaambiwa sikia, usiende kurelax kwa sababu mwakani majira kama haya adui yako Ben-Hadad atarudi tena na atapigana na wewe kwa namna ambayo unaweza ukashindwa. Tumesoma hiki kitabu cha Wafalme na huku chini unaona mstari ule wa 23, watumwa wake mfalme wa Shamu wanamwambia Mungu wao ni Mungu wa milima, ndio sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare na hakika tutawashinda wao. Haleluya. Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemadari mahali pao.
Baada ya Ben-Hadadi kushindwa na Ahabu, watumwa wake wanamwambia, sikia, safari hii tulipigana milimani na Mungu wa Israeli ni Mungu wa milima. Kwa hiyo tunafanyeje? Tukapigane tambarare. Na tukipigana tambarare ufanyeje mfalme? Wanasema uwaondoe hao wafalme kila mtu. Kumbuka neno linasema walikuwepo wafalme 30 wanaosaidiana na mfalme wa Sham. Fikiria wafalme 30 wameungana. Wale tuliosoma sheria kuna kitu tunakiita conspiracy. They conspired together against somebody, or they conspired together to do an evil act. Watu wanaungana pamoja ili kuweza kufanya kitu fulani kibaya. Conspiracy. Waliosoma sheria mnanielewa vizuri. Conspiracy. Hawa wafalme 30 waliconspire pamoja na Ben-Hadad kwenda kupigana na mfalme Ahabu, mfalme wa Israel. Anasema ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemadari mahali pao. Yaani mwanzoni walitoka wafalme kwa wafalme kwenda kupigana. Wanasema badala wafalme kwenda, wabadilishe, wachukue majemadari wa vita. Chukua watu ambao wamebobea katika kupigana, wenye mafunzo ya kupigana. Alafu ukisha wachukua, nasema tusipigane tena milimani, tukapigane tambarare, katika nchi tambarare. Kwa sababu gani? Wametushindia milimani. Tunaamini tukienda nchi tambarare kule juu walikuwa Mungu wao ni Mungu wa milimani. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Twende kwenye tambarare. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini sana kabla tujaenda mbele kwenye hili somo. Karabosika. Kuna kipindi nilikufundisha kwa habari ya umuhimu wa kuombea jina lako. Kama ukusikiliza hiyo semina, ingia kwenye YouTube channel yangu, tafuta umuhimu wa kuombea jina. Wakati Mungu ananipa ufunuo, mojawapo ya ufunuo alionipa ni umuhimu wa milima. Na akaniambia jina linatakiwa liwekwe juu kwenye minara. Na ndio maana wakati ananipa ufunuo akaanza kunisemesha hata mitandao ya simu mingi. Watu wanapotaka kudili na mawimbi ya sauti huwa wanaenda kwenye milima, wataweka mnara kwenye mlima. Kama sio kwenye mlima, wataweka kwenye jengo la ghorofa juu ambako kuna mawasiliano. Haleluya. Milima kuna namna ambavyo kuna miungu au kuna nguvu iko juu ya milima. Na anaposema kwamba Mungu wao ni Mungu wa milimani, it's a spiritual thing. Ni kweli juu ya milima kuna madhabahu. Watu wa Mungu unayenisikiliza, vita vya kirohoni, we need to know spiritual techniques, au we need to know weapons, au silaha ambazo zinaweza zikatusaidia. Ukijua ya kwamba kwenye milima kuna vita, utajua namna ya kupanda juu ya milima na kupigana. Lakini anasema safari hii tutapigana kwenye tambarare. Kama kuna Mungu wa milimani, ujue kuna na Mungu wa kwenye tambarare. Kuna watu ambao au kuna silaha ambazo unatakiwa upigane nazo nchi kavu. Kuna silaha za kupigana nazo majini. Kuna namna ya kupigana juu angani. Hivi vitu vyote wanadamu tunavijua, lakini they are spiritual. They are more in spiritual than in physical world. Haleluya. Mungu wao ni Mungu wa milimani na tupigane naye tambarare. Yamkini walipopigana kule milimani wakashindwa, wakagundua kuna namna hatujaweka antena zetu na satellite zetu vizuri, ndio maana tukashindwa. Sasa tuende tambarare, wakijua kwamba Mungu wao kwenye maeneo ya tambarare hawezi. Rabo sika raba koria. Tunahitaji kuwa na Mungu ambaye anaweza kupigana mahali popote. Milimani wakikupeleka kwenye milima unashinda, wakikupeleka tambarare unashinda, wakikupeleka baharini unashinda, wakikupeleka popote you are the winner. Kwa sababu gani? Mungu uliyeko naye hachagui mazingira. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni Adonai, ni Mungu Eligibo, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye popote unaweza kushinda. Mungu wa dunia hii ni Mungu ambaye anategemea mazingira. Haleluya. Spiritual warfare zinakuhitaji, au vita vya kiroho vinakuhitaji kujua mbinu mbalimbali za kupigana. Na wakamwambia Ahabu, wakamwambia Ben-Hadadi, badilisha hadi majemedari wa vita. Ukisoma kwenye hiki kitabu nilichokiandika cha vita vya kiroho, nimekuambia kwa habari ya aina mbalimbali au Yes, what can I say? Ukisoma Waefeso 6 mlango ule wa mstari ule wa 10 na kuendelea, anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hizo ni rank au ni mifumo ya mfumo uliowekwa wa kupigana. Kadiri ambavyo tuna mifumo ya serikali ya kawaida katika ulimwengu huu wa kawaida wa damu na nyama, ndivyo hivyo na katika ulimwengu wa roho kuna mifumo na namna ya kupigana. Kwa hiyo hawa ndugu anamwambia nenda waondoe wale wafalme, weka majemedari. Haleluya. Vita unapopigana, mtu wa Mungu, kuna saa watakuja jeshi la pepo wabaya, tutajifunza huko mbele. Watapigana na wewe, ukiwashinda wataenda, watasema badilisha. Si unajua hata wachezaji wa mpira eh? Kwa wale ambao ni mashabiki mnajua wakati timu inacheza, kocha anaweza akaona mchezaji beki namba fulani yule hayuko vizuri, anaomba kubadilisha, anamweka mwingine. Anaweza akaona mshambuliaji fulani hajakaa vizuri, anaamua kumbadilisha. Sasa na kwenye ulimwengu wa roho ndio hivyo hivyo, anamwambia tubadilishe namna ya kupigana, waondoe wafalme, weka majemedari. Alafu anasema ukishamaliza, anasema kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare. Anasema ukishabadilisha majemedari, ukabadilisha na magari yao na farasi wao, badala ya kwenda uwanja wa vita kule juu, tunashuka tambarare sasa hivi. Haleluya. Wewe umekaa, huwa nawaambia watu wa Mungu, waombaji, tunahitaji kujua siri au tunahitaji kujua mbinu mbalimbali za maombi. Kuna maombi ambayo utahitaji kuamka saa 8 usiku. Sasa usije ukasema mimi naamkaga tu saa 8 usiku. Kuna saa utatakiwa uombe saa 6 mchana. Kuna maombi mengine utakuwa uombe saa 10 alfajiri. Kuna maombi mengine utatakiwa uombe saa 4 asubuhi. Kwa sababu gani? Angalia hapa anaposema ujihesabie jeshi kwa jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari. Alafu anasema tutapigana nao katika nchi tambarare. Imagine wewe umezoea unasema mimi maombi yangu ni saa 8 usiku. Alafu leo vita ikaletwa saa 10 alfajiri au vita ikaletwa saa 7 mchana. Ndio maana Yesu alisema kesheni mkiomba. Lakini sehemu nyingine anasema ombeni bila kukoma. Anaposema ombeni bila kukoma, muda wote we need to pray. Oh Lydia, nitaombaje niko kazini? Ndani ya roho yako, iambie roho yako omba, roho yako ikae on all the time. Unapokuwa ofisini kuna saa unaweza kwenye ulimwengu wa roho signals zikasoma tofauti, ukasikia tafuta hata dakika 5, ni mchana lunch, tafuta muda omba. Kwa sababu gani? Anasema kama tulipigana nao kule juu, sasa hivi tupigane nao tambarare. Unaweza ukaondoka nyumbani kwako uko salama, ukasema nilishaomba maombi yangu ya asubuhi inatosha. Adui akaja akakupiga mchana. Haleluya. Vita vya kiroho. Ukisoma 26 pale Wafalme wa Kwanza 26, basi ikawa mwakani Ben-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki apigane na Israeli. Kama ambavyo nabii alimwambia Ahabu, akamwambia umewashinda sasa hivi, uwe na uhakika, nenda. Anamwambia umewashinda, kakusanye nguvu zako, kwa sababu adui zako hawajaenda kulala, wameenda kujikusanya kwa upya ili waweze kupigana na wewe kwa namna nyingine na kwa mbinu nyingine. Ona mbinu ambazo nilikusomea. Ndio maana nikakwambia vita vya kiroho, mtu wa Mungu, vinahitaji uwe na nguvu muda wote na utayari wakati wote. Sasa muda wetu umekwenda. Kesho tutaenda kuanza kujifunza mambo ya kuzingatia katika vita vya kiroho. Mambo ya kuzingatia. Leo nilikuwa nakupa tu introduction. Kesho tunaanza kudadavua mambo ya kuzingatia na kujifunza katika vita vya kiroho. Tuna dakika 3. Tumeona huyu mfalme wa Shamu namna ambavyo baada ya kupigwa alienda kujipanga. Alienda kujipanga kwa upya ili aweze kupigana na mfalme wa Israeli. Alienda kubadilisha jeshi, alienda kubadilisha aina ya vifaa vya vita na eneo la kupigana. Mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza asubuhi ya leo, kuna watu mmeshinda vita moja zikainuka vita nyingine, na hizo vita ni kama vile unataka kuzama. Tutaenda mbele za uso wa Bwana, mwambie Bwana, ninaomba unipe nguvu ya kupigana kwenye hii vita naopitia.
Sijui ni vita aina gani unapitia dada, unapitia kaka, unapitia baba, unapitia mama. Lakini nachojua tuna Mungu asiyeshindwa. Tuna Mungu ambaye anaweza kupigana kwenye kila aina ya vita. Labda tulipigana tukarelax, tukafanya sherehe, tukajisahau. Yuko Mungu ambaye ni wa rehema. Mwambie Bwana, ninaomba unirehemu, naomba unisamee pale nilipolala adui akapita akapanda magugu. Pale nilipolala nikazidiwa na kushangilia ushindi, nikasahau kwamba adui alienda kujipanga. Mwambie Bwana akurehemu, lakini mwambie Bwana ninaomba nguvu. Ninaomba nguvu. Lakini mwambie Bwana akupe ufunuo ni nini ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kuvuka. Mfalme wa Israeli tutaona alishinda kwa sababu kuna mtu wa Mungu alienda akamwambia usilale. Badilisha namna utakavyopigana nao. Na wewe badilisha namna unavyopigana na adui. Asubuhi ya leo jiachilie uweponi mwa Bwana. Mwambie Bwana, niko mbele zako. Kama uishivyo usiniache. Rabo sikarabakoria. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakuhimidi. Tunalibariki jina lako takatifu. Hatuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Wewe ni jemedari wa vita. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninamleta kila mmoja anayenitazama na kunisikiliza asubuhi ya leo. Tumejifunza kwa habari ya umuhimu wa vita vya roho, vya kiroho, na ndo tumeanza. E Bwana, ninaomba utupe nguvu watoto wako wa kike na wa kiume popote pale ambako tunasikiliza somo hili Bwana. Ninaomba Bwana, wale wanaopita katika vita vya kiroho sasa hivi, wengine wako katika kuzama, ukawatoe kwenye hao maji. Tunaomba rehema kwa ajili ya sisi kulala na kuacha kuomba. Tunaomba rehema pale tuliposhangilia ushindi mmoja tukapitiliza, kumbe adui alienda kujipanga tena. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu, utupe nguvu mpya e Bwana ya kupigana vita vya kiroho, utupe nguvu mpya ya kushinda vita ambayo adui ameinua. Na wale ambao Bwana wameshinda, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwaimarisha, endelea kuachilia nguvu ndani yetu ya kupigana, kwa kuwa umesema ufalme wako hauko katika maneno, uko katika nguvu. Ninaomba uachilie nguvu kwa huyo mama, nguvu kwa huyo binti, nguvu kwa huyo kijana wa kike na wa kiume. Rabo shandarabakoria manda rabo sika, achilia nguvu ndani yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Mikono iliyolegea itiwe nguvu, mikono iliyopoteza uwezo wa kupigana itiwe nguvu asubuhi ya leo. Achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako ya ndani. Roho shandarabakoria, macho yako yapate kuona vita ya kiroho iliyoko mbele yako. Oh, kila upofu ulioachiliwa ndani yako, hauoni kwamba kuna vita. Ninatamka damu ya Yesu kwenye macho yako ya ndani, macho yako ya ndani, miguu yako ifungiwe utayari asubuhi ya leo, uweze kupigana na kushinda, uweze kumshinda adui, uweze kuteka nyara. Oh, ramashanda rabakoria manda rabo sika ribo sakataya mando robo siki rianda rabakoria mando robo sika ribo shanda rabakoria manda raba seketaya ribo shata rabakoria. Pokea nguvu ya kupigana na kushinda. Mikono yako itiwe nguvu, mikono yako ifungiwe, miguu yako ifungiwe utayari. Uvae diria yake kifuani, chapeo ya wokovu katika kichwa chako, ngao ya imani uipokee katika mikono yako katika jina la Yesu. Fungiwe mshipi wa nguvu katika viuno vyako, uweze kushindana wakati wa adui anapokuja, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tamka baraka kwenye siku yako ya leo. Bariki kazi zako, bariki kazi za mikono yako, bariki ofisi yako, bariki familia yako, bariki ndoa yako. Tamka baraka ramashende rebo sika. Tunatamka baraka kwenye kila eneo la maisha yetu asubuhi ya leo Bwana. Adui hata tushinda, adui hata tushinda, kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo aliyetupenda. Katika jina la Yesu tunatamka amani katika malango yetu, malango ya nchi yetu, malango ya kila eneo utakalopita Bwana. Tunatamka amani katika jina la Yesu. Fungua njia zetu e Bwana, fungua mipaka iliyofungwa tukapate kupita na kumiliki na kutawala. Baba wa mbinguni, kila vizuizi adui alivyoweka mbele yetu tunaviondoa na kuvingoa, na katika jina la Yesu tunasogeza vigingi, tunasogeza vigingi kaskazini, kusini na mashariki na magharibi. Tutaenea kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, mpenzi mtazamaji unaotusikiliza kupitia YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Nikushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Ninaamini umebarikiwa, na usitoke katika YouTube channel yako kwa siku ya kesho tutaendelea na hili somo. Lakini kumbuka kwa habari ya kitabu ambacho nimekileta mbele yako, na ni somo ambalo kwa namna kubwa nimelielezea sana kwenye hichi kitabu.
Ni shilingi 10,000. Popote pale ambako ulipo utawasiliana nasi kupitia 0758 unaweza kukituma. Lakini kwenye hiyo hiyo namba 0758940388 unaweza ukatuma sadaka yako katika madhabahu ya asubuhi ya leo ili kuweza kutembea nasi na maombi yako unaomba Mungu unaweza ukaunganisha na sadaka yako kupitia 0758940388 ni namba ya Vodacom. Unaweza ukatuma sadaka yako na ukamsii Bwana akapata kutendea kwa kadiri ya moyo wako. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya sadaka wale ambao mnaenda kutoa, Mungu akapate kuwabariki, na wale ambao mmekuwa mnatoa, Mungu awabariki sana. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba neema yako katika utoaji. Tunaomba ukambariki kila mmoja, e Bwana, ambaye umeweka ndani yake mzigo wa kutembea nasi katika kazi yako. Umbariki Bwana. Tunaambatanisha maombi yetu tunayotuma katika sadaka hizi Bwana, kupitia sadaka ipitao sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu. Ukapate kumkumbuka kila mmoja kwa kadiri watu wanavyozidi kukujua kupitia madhabahu hii, ukambariki na yule ambaye ameigusa madhabahu hii kwa njia ya sadaka. Katika jina la Yesu ukamtendee sawasawa na haja ya moyo wake, tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika kipindi cha mkesha wa maombi Ijumaa. Wanawake wote popote pale mlipo, tutakuwa live kupitia YouTube channel, lakini kwa wewe ulioko Dar es Salaam, njoo tugaregare hapa madhabahuni. Tumlingane Bwana. Tumsii Bwana kwa ajili ya uzao wetu. Tumsii Bwana kwa ajili ya familia zetu. Tumsii Bwana, tumlingane Bwana kwa ajili ya taifa. Tumlingane Bwana kwa ajili ya kanisa. Usiache kuja, mtu wa Mungu. Mama unanitazama, binti unanitazama, njoo umlingane Bwana. Lakini nina ujumbe pia kwa mabinti Sayuni, Daughters of Zion, miaka 20 mpaka 40 ambaye hujaolewa. Jisajili kupitia 0758940388. Tunategemea kuwa na session ya mabinti, mazungumzo na mabinti. Tulitamani iwe tarehe 21 mwezi wa 4, lakini nafikiri tunaweza tukaisogeza ile wiki inayofuata. Kwa hiyo jisajili. Tunatamani ujisajili kwa ajili ya sisi kuandaa mazingira mazuri, uweze kukaa comfortable. Kwa hiyo ni kuombe binti yoyote ambaye hujaolewa miaka 20 mpaka 40 utume jina lako kupitia 0758940388. Mwanamke yoyote unanisikiliza miaka 18 na kuendelea, miaka 90 au 100, bibi unanisikiliza, Ijumaa tunamkesha, karibu tuombe, tumlingane Bwana. Kwenye Yeremia 9 anasema ya kwamba wamama waombolezao waitwe, walie, mafundi stadi waomboleze, kwa kuwa mauti zimepandia kwenye madirisha yetu, ili kuwakatilia vijana, kuwakatilia watoto wetu mbali. Ziko mauti zimepita, kuna mauti za ushoga, kuna mauti za watoto kuwa wavivu hawataki kufanya kazi, kuna mauti zimepita, watoto hawaeleweke. Njoo tumlingane Bwana. Mama unanitazama na kunisikiliza, haleluya.